Mnanielewa? Lakini pikipiki ambayo mwalimu alikuwa anatembea nayo, mwalimu mstaafu, halikuwa kimbizi. Lakini barabarani kuna watu tofauti tofauti wanaendesha, ujue anaenda wapi na ujue ametoka wapi, huko kichwani kuna nini, kuna nini, anaweza akakusababishia. Hilo limetokea kwa mwalimu Mwombeki huyo. Na inapofikia sasa tunamwandalia ile siku yake ya mwisho. Nawazungumzia watu mliobaki, mimi simzungumzii Mwombeki, nawazungumzia ninyi mliobaki mnaonitazama na kunisikiliza kwa makini. Wakuja katibu, tunaomba fomu kwa ajili ya mwalimu mwenzetu ametutangulia mbele ya haki. Amepatiwa fomu, imetengenezwa. Nakuja hapa, mbona tuanze mazishi? Mbona ibada haianzi? Kama vile fada kachelewa. Huyu kasema saa 8, huyu kasema saa 9. Hayo yote ni mpango wa Mwenyezi Mungu na siwezi kuyatengua. Ulilolifunga duniani limefungwa wapi? Kwa hiyo haya sio maneno yangu, mnielewe vizuri tu. Hudhuria misa takatifu, shika kitakatifu siku ya Mungu na mambo mengine mengine, amri hizo ziko vizuri kabisa. Sasa wewe kama ufanyi ibada vizuri, nichukulie wewe ni mwendesha boda, sio boda boda, Jumapili ni boda boda, siku gani wewe kazi yako ni kuwachukua waamini, kuwapeleka mlango wa kanisa pale na kurudi, uje ukachukue tena pesa zingine. Halo, halo, unawaleta unawaacha hapo. Wewe ni baba wa familia, unaleta watoto, unamleta mama, unageuza. Hauko kanisani, unaenda wapi? Kanisa linabaki na watu wachache. Palipo na wawili watatu, mimi niko kati yao. Kwa hiyo unaona, sijui wale wege wale wapumbavu wale wanakaa kule muda wote ule, achana nao, hawajui kutafuta. Nakushukuru Baba Bwana wa mbingu na nchi, maana umewaficha wenye hekima na akili. Unafikiri una akili kweli kweli, una hekima kweli kweli, wewe ni mjanja kweli kweli, mimi ni mjanja kweli kweli. Maisha yako wewe usiende kutoa sadaka yako kwa Mungu, mpe mtoto aipeleke, mama aipeleke. Halo, hapo umeliwa, unajidanganya. Mungu anakutaka wewe. Hapo vipi? Hapo sawa eh? Ndugu zangu, lazima tuambiane ukweli wakati mwingine. Nimewaambia mimi simzungumzii Deusdedit, nazungumza mimi na wewe kwa jinsi ambavyo tunafanya mambo yetu. Sasa ibada ndio hiyo inaanza. Ninyi watu wa Nyabukazi, ninyi watu wa Mtakatifu Inyasi, ngoja nizungumze na ninyi kidogo. Si jumuiya hii, si jumuiya hii. Ninyi watu, ili tambiko ni la Kikatoliki. Sasa kwa hiyo mpofanya madudu madudu, mimi kama paroko nina wajibu wa kuzungumza. Vurugwa hivi ninyi Mtakatifu Inyasi, kuna mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, makamu katibu, mweka hazina. Kweli hamkuona kuna haja ya kuona kwamba tunaandaa ili jeneza likae mkao wa Katoliki? Misa imeshaanza ndio mnakuja kunivuruga vuruga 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 vuruga. Nani aseme? Nisipozungumza mimi kwa niaba ya Baba Askofu, kwa niaba ya Baba Mtakatifu, nani azungumze? Sasa ndio nawaambieni muombe Mungu akujalie kifo che. Mambo hayatokei bahati mbaya. Kila kitu Mwenyezi Mungu anaruhusu kiwe hivyo jinsi unavyoishi.
Tumsifu Yesu Kristo. Tupo. Kwa hiyo tuko hapa kuona scenario nyingi tu. Yetu macho, yangu masikio. Waangalia Wakatoliki kama vile mmevurugwa vurugwa. Hatutambui. Nimesema kwamba roho ilikuwa iliniambia niseme nisiseme, lakini sasa nikasema nisiposema pia ninalo. Mwenyezi Mungu atakwambia nilikuvuvia, nikakwambia haipaswi kuwa hivyo, uzungumze na watu wangu. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalize hivi kwamba tumeshazungumza mambo mengi ya Deusdedith Mwombeki. Kama muombe sasa Mungu Baba yetu amjalie ndugu yetu huyu. Omba utusikie. Tukuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. Dhambi zao zote kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumainia daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Pita sadaka.
Mimi ningalikutolea. Sadaka yangu kwako Ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Sifa zako. Wapendezwa na dhabihu za haki kutoka kwa moyo mnyofu, zitolewa zote na kweli ya moyo, nawe wanijua wokovu wangu, unipe moyo radhi wa utii, usiniondolee Roho Mtakatifu. Na uliopondeka, tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima ni yangu. Nimekujalia kwa kujali hitaji langu, nami nakurudishia ili nipate neema. Nijaze, nijaze baraka zako e Bwana.
Tunakuomba ewe uwe karibu na mtumishi wako Deusdedith Mwombeki, ambaye katika siku hii ya mazishi yake Tunakutolea dhabihu ya upatanisho, na kama alikuwa na madoa ya dhambi au alichafuliwa na makosa yoyote kibinadamu, umsamehe kwa wema wako na kuyafuta kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Ingawa tunastahili kufa, lakini utatuhurumia kwa neema yako kwamba tukisha kuangamizwa na mauti kwa sababu ya dhambi, tunakombolewa kwa njia ya ushindi wa Kristo na kuitwa tena pamoja naye kwenye uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu.
Mtakatifu, mtakatifu, Hosana juu mbinguni. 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 Barikiwa mwenye kuja kwa jina la Bwana Mungu. Kwa jina la Bwana Mungu. Kwa jina lake Bwana Mungu. Hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni. Hosana juu mbinguni.
Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru tena na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana,
Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
na kutukuza ufufuko wako mpaka.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu yake Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu leo na askofu wetu Jovitus Mwijage na maklero wote. Umkumbuke mtumishi wako Deusdedit Mwombeki uliyemuita kwako kutoka dunia hii, umjalie ili yeye aliyeshiriki kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na haswa wanafamilia na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mwana kondoo wa Mungu
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wote walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema.
Esala y'okwegomba.
Waitu Yesu Mwokozi wange, omwoyo gwange nigukwegomba, ninkwetaaga muno, niiwe byera byako, baitu basinge bataaha mwange, baikara omwange tuture hamu.
Ni wakati wa kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tutaweka nafasi katikati hapo, padri atawakomunisha, mtakuwa mnakuja moja kwa moja. Nafikiri hapa.
Ufikie chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini na kutumainia. Kila lugha, Shiriki kwenye karamu yake Bwana, tukiwa tajiri au masikini, bali tuwe na moyo safi. Ni nani kama Bwana Yesu, mfalme wa mbingu na nchi, anayetualika mapendo makubwa kwetu kutoka kwake Bwana Yesu, kutoa mwili, kutoa damu yake, kuzishibisha roho zetu. Ni nani kama Bwana Yesu, mfalme wa mbingu na nchi, anayetualika sote kwenye karamu aliyoiandaa, bali tuwe na moyo safi. Ni nani kama Bwana Yesu, mfalme wa mbingu na nchi, anayetualika sote kwenye karamu aliyoiandaa, bali tuwe na moyo safi.
Sala ya Mtakatifu Inyasi.
Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo ni mwema unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Tuombe na kuondolewa dhambi zake, apate furaha ya milele ya ufufuko kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Endeni na amani. Kitakachofuata ni ibada ya mazishi na tutamsikiliza MC walivyopangilia. Kama kuna kutazama mwili, tutakuwa tunamsikiliza MC.
Na utaambatana na michango misa. Wanaohusika akatufungulie jeneza. Tutaanza ndugu jamaa, marafiki, wanafamilia watafuata wakiwa wa mwisho.
Naomba na Didezi mama atahaga akiwa mwisho. Tunaomba.
Sanda moja hilo ni vazi langu, wameninyang'anya hata senti moja. Nifunike vema na hilo jembe lako, nalitangatanga katika ulimwengu, basi leo kiburi kimekwisha. Kumbe dunia hii ni mti mkavu. Nyumba yangu leo ni shimo udongoni, blanketi langu ni udongo mzito wanielemea. Kifafanuacho watu mbele ya Mungu, si cheo kikubwa, daraja si sifa, matendo mema saa ya kufa kwangu yataufungua mlango wa mbinguni. Ole wangu mimi nilifanya ujinga kwa kuambatana watu wa dunia. Ona leo wote wameniacha, ndiye mwenyewe kufa siku moja ni lazima, japo sultani, japo ni mtumwa, Mungu atamwita iwe yake. Nimekufa leo nilipo salama, nilijishania afya mwilini, na mara moja nikaanguka chini. Labda uamini kwamba nali mzima.
Baba yake ndiye alikuwa mwenyekiti kama sikosei wa kwanza wa CCM wa wilaya ya Bukoba Vijijini, wa wilaya. Ni mtu muhimu sana kwenye kata yetu. Namleta huyu, namleta. Ni muhimu sana. Namleta huyu bwana. Unaishi. Basi. Ana kikosi kikubwa huyu.
Sijali. Wakati huo wanafamilia tujiandae. Wanafamilia, wakati huo tunaomba mkasogee. Wanafamilia tunaomba mjipe moyo wa uvumilivu.
Tunatimiza kazi ya kuzika mwili wa ndugu yetu. Tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyo ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wako milele na milele. Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini. Tunatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya. Tuombe.
Wakati huo wanaendelea na ibada ya mazishi, utaratibu wa familia ni kwamba tunatandua Ijumaa, yaani kushorwa kani.
E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho.
Karibu sana mtuombee.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nyenyekevu Mungu Baba wa rehema, kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki, twakuomba utusikie. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao. Tuwaombee wote wanaohuzunika, wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Tutafakari kwa kina maisha haya.
Katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Sogeza kabisa, sogeza.
Weka haraka, weka haraka.
Kaka dada, kaka na dada, ndugu zake, wajomba waje,
Ni kuyakabidhi maisha yetu kwa Kristo, tudumu katika sala na kuyapuuzia mambo ya ulimwengu, kwani yanapita.
ndugu wengine, watoto wa wajomba, watoto wa shangazi, wote yani mje.
Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo, kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo
Kijana, shada lako, ushike shada. Yaani mkimaliza kuweka mashada mengine yale makubwa makubwa watasomwa, lakini wengine tutazunguka kaburi, tutaweka kwa wakati mmoja.
Maisha ya mbinguni yanapatikana kwa kutenda mema, wenye msaada wake Yesu Kristo.
Majirani,
Tujinyenyekeze, tumuombe Mungu atusimamie tusije anguka katika dhambi.
ndugu jamaa wote wamemaliza kuweka udongo.
Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita.
Marafiki zake, walimu wenzake,
Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita.
wanafunzi kama wapo wanafunzi, niliona wanafunzi wa Maruku Sekondari, Makonge shule ya msingi, wanafunzi Makonge shule ya msingi,
Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele.
wanafunzi wa Maruku Sekondari tunaingia. Basi tunafika mwisho. Tumalizia tu wa Maruku.
Niko kwa ajili ya kuweka msaada.
Bwana moyo wangu hauna kiburi. Bwana moyo wangu yangu hayainuki, wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu, wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda.
Siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu wa haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala daima na milele. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Kwa ishara
Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii. Upumzike kwa amani. Kwa ishara.
Kwa ishara ya msalaba tuokoe, kwa ishara ya tuokoe.
Ona mataifa, e Bwana, wanakanyaga ghasia Mungu wetu.
Shada la kwanza atakuwa nalo mjane akiwa na ndugu zake wa kike pamoja na wake wa wadogo zake na marehemu. Shada la pili alipaswa kuliweka mama, wataliweka wawakilishi wa mama ambao ni Ma Apronia Rutashongerwa na Ma Josephina Vitalis. Shada la watoto wa marehemu wataongozwa na Eliet, Johannes na Sandra kwa niaba ya watoto wote.
Waendelee kuja basi.
Naomba wasogee na wakabidhiwe mashada hayo. Wake wa wadogo zake pamoja na ndugu zake na mke wa marehemu. Kwa pamoja naomba tuweke shada hilo. Wafuate watoto wa marehemu wakiongozwa na Eliet, Johannes na Sandra. Wasogee. Wafuate wajukuu waongozwe na Belinda. Wajukuu basi wafuate dada na kaka wakiongozwa na dada Imelda na Emmanuel Mrokozi. Baada ya dada na kaka, wapo wanaomwita mjomba. Wale wanaomwita mjomba wasogee. Kuna kiongozi wa serikali, tunaomba kikundi cha Tuinuane. Basi tuombe mashada mengine yakabidhiwe kwa waliokuwa wamependekezwa. Basi ndugu jamaa na marafiki walio na mashada wakabidhiwe kwa ajili ya kuweka mashada.
Yeyote mwenye shada akabidhiwe, wanachama wenzake, shemeji mwanaye toka chekechea na alikuwa ni mdhamini pia. Tunaomba wenye mishumaa wazunguke. Hiyo mishumaa tungeomba ije imewashwa na tuzunguke kaburi. Sogeni nyuma nyia, mweke pembeni kwa nyuma.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote na milele. Roho ya marehemu ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Mwanga wa milele uangazie marehemu wote wa familia hii, wapumzike kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes, asante sana bana. Nashukuru sana sasa. Kumbe na umepata nafasi ya kuja. Mungu akubariki sana, mbarikiwe sana. Aliniambia nani Justa, alinipigia simu juzi akaniambia kwamba.
Wanakuja kukaa wakiwa kwa ajili ya kuonana na waombolezaji wetu. Tunaomba viti kwa ajili ya ndugu zetu waliofiwa.
Chetu kwa Wakatoliki wa Maruku, Wakatoliki wa Maruku, nachukua nafasi hii niwakumbusheni ninyi kama waamini wa kanisa letu kwamba jana tulianza magesha kule Kizbi na tunamshukuru Mungu tulianza vizuri, na niliwatangazia fika kwamba magesha haya mwaka huu ni kwa ajili ya nini. Kwa hiyo wanapokuja kwenu kugesha, naomba tujitahidi sana sana, na kila mmoja wetu aliyepewa fomu kama mwanafamilia, hiyo fomu irudishwe tuweze kuendelea na shughuli za kanisa kama kawaida. Tumsifu Yesu Kristo.